Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa leo na kipindi na Mzee Ngenja Gwiji mchambuzi. Kikubwa ni kusubscribe tu hapa ili uweze kupata vitu vyake, na tunaongelea issue ya Chama, ujio wa Chama, hizi tetesi zinazosema pale Yanga atafiti. Vipi, habari yako Mzee Ngenja?
Salama, habari gani?
Habari za muda?
Alhamdulillah.
Hatujawasiliana muda mwingi, leo nimekutembelea hapa bwana ili tuweze kuongea issue ya Chama, vipi na uhamisho wake kama ikikamilika pale, unaona namba yake inawezekana pale Yanga au vipi?
Kwanza nishukuru kwa kuonana na wewe kwa siku ya leo, ni siku njema, lakini tukiwa na afya safi. Juu ya Chama, ni mchezaji mpira, na tukisemea mpira, mpira ni science ambaye vitu vile wanavyo, ambaye tunasema vijana wetu walioingia katika fasihi ya football. Sisi wengine umri ushaenda, inatakiwa sasa ni kufuatilia mpira, kuchambua mpira na kuuzungumzia uquality wa taifa letu la Kitanzania. Nikimzungumzia Chama ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa na ni mchezaji mahiri anapokuwa uwanjani. Na kwa haraka haraka naweza kusema Chama, uwepo wa Tanzania ndani ya klabu ya Simba Sports, naweza kusema unakwenda mwaka wa 5 au wa 6. Kabla ya ligi ya NBC tulikuwa na ligi za Vodacom, Chama tunaye. Lakini nikiangalia performance ya Chama ndani ya Simba Sports, kwanza achana na hizo tetesi za kwenda Yanga, zile performance zake alizokuwa ndani ya klabu ya Simba, kwenye kumbukumbu yangu kachukua medali misimu miwili ya kuwa kiungo bora, amechukua medali, lakini pia akaja akadhulumiwa kuchukua kwa mara ya tatu kiungo bora tena, akapewa Saido msimu uliopita, ambaye wakifungana na Fiston Mayele katika ufungaji bora. Ona, Saido akachukua ufungaji bora na akaja akachukua kiungo bora. Kimsingi ilitakiwa Chama ndio achukue kiungo bora. Bi maana tukizungumzia Chama tunasema eneo lake tunazungumzia ni la midfield. Na kazi ya midfield duniani ni kazi tatu. Wana kwanza dribbling za mpira, kuanzisha mashambulizi, kutengeneza assist, la tatu kufunga. Yaani kuanzisha mashambulizi na kutengeneza assist lakini na kufunga. Hiyo ni kazi ya middle. Sasa msimu ule uliopita tunasema Chama kihaki kwangu mimi kimpira nasema amedhulumiwa. Lakini tukirudi aina ya mpira aliyokuwa nao Chama Tanzania hii, ana kitu kinachoitwa ball control. Chama katika ligi zetu za NBC sijafananisha na mchezaji yeyote kupitia ball control. Japokuwa watu wengi wanafananisha, sijui Chama akamfananisha na Faisali, Chama akamfananisha na Azizi, Chama akamfananisha na Pacome, lakini hii mipira ina majina yake. Kuna dribbling football, kuna controller football, kuna return football, yani kuna majina katika mpira. Lakini nikimzungumzia leo Chama ana ile controller football. Tafsiri yake kwamba huyu mtu ni mwanzishaji wa mpira na mwenye kumiliki, ili kumtengenezea gap striker, anawachukua mabeki ili amtengenezee gap, atoe assist striker wenu aende akafunge au striker yake akafunge. Mambo hayo Chama anayo. Lakini mambo hayo nikiangalia ndani ya Dar es Salaam Young Africa pale, mtu wa aina hii 80% pale hakuna, ila kuna mtu wa aina hii mwenye 55% mpaka 60%, huyu Aziz Ki, kwamba anaweza akakutengenezea shimo la kwenda kufunga, akakupa mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini bahati mbaya naye zikawa zinapotea, kwamba wafungaji wakawa hakuna, ndio kisa cha kuletwa Gwede pale. Sasa maeneo hayo nikimzungumzia Chama, kwangu sina uhakika sana kwamba je, tayari amesha saini Yanga, lakini pia kama itakuwa tayari amesha saini Yanga, basi naweza nikasema katika Afrika hii Yanga itakuwa ni timu yenye performance kubwa katika mashindano ya African League mpaka kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Haya, ngoja nikurudishe kidogo. Kama ndo tetesi kama zinavyosemekana kwamba katoka Simba anakuja Yanga, ujio yani uondokaji wake pale Simba au akibaki, athari au na faida ni kipi kitakachotokea pale Simba kama wakimwachia mfano akaondoka akaenda Yanga, au akibaki watapata faida gani?
Kwanza nizungumzie kuondoka. Kuondoka kwa Chama, Simba lazima itayumba. Kwa sababu, kwa nini yumbe? Tayari rhythm ya Chama haishuki, haipandi, pale ndio ilipo. Kwa sababu ndicho anacho katika mwili wake.
Tunasema ball control, hatobadilika, maana yake mpira wake ndio ule. Lakini kwamba tunapozungumzia kubaki, kutakuwa na faida kwa management ya Simba kuwatafuta baadhi ya mastreka ili huyu Chama ndio awalishe wale mastreka akafunge. Maana yake kwamba Chama ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga, akampa mfungaji akaenda kufunga. Lakini Chama huyu huyu ni hodari mipira iliyokufa. Maana yake ana uwezo wa kuibua mipira iliyokufa na ikazaa matunda. Lakini Chama huyo huyo ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi na akatengeneza assist. Sasa mambo matatu aidha manne Chama nayo, ana uwezo wa mipira iliyokufa kainua na akaleta matunda, ana uwezo wa kutengeneza assist na akakupa mfungaji hiari yako ufunge au upoteze mpira. Lakini pia ana uwezo wa kufunga na pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Mambo hayo matatu, kawaida ya neno timu lazima wawe na mchezaji wa aina hiyo ambaye awe na uwezo kuwa na mchezaji wa midfield mwenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi, kutengeneza assist na kufunga, lakini cha ziada na mipira iliyokufa na uwezo wa kupiga direct kick akaenda moja kwa moja golini na akafunga, au ikaleta madhara makubwa, baadaye ikaja ikaleta matunda ndani ya klabu hiyo. Tafsiri inakuja kwa Chama, uwepo wa Simba ni moja ya sehemu na ndiyo timu lazima uwe na wachezaji mahiri na ni hodari wa aina ya Chama. Sasa kitendo cha kumwacha kwangu mimi nasema Simba inaingia kwenye hasara kubwa, maana yake kumtafuta mchezaji mwenye kaliba ya Chama au zaidi ya Chama. Watu wanasema kwa lugha ya kizamani sana, kwa wazazi wetu sisi waliotulea, tunasema kwamba kamtafuteni sio mkamateni. Maana yake mkamateni tunamwona huyu hapa, tunamkamata, lakini ile kamtafuteni hatuelewi. Je, akiondoka midfield kama Chama tunampata wapi? Na inawezekana ukamkuta mtu amerinki vizuri huko alipotoka, lakini akija hapa akawa yuko loose. Matokeo yake timu itakwenda, tutaipeleka sehemu ambapo haielekei kimpira. Kwa hiyo hayo mimi maoni yangu, Simba wamshikilie Chama na vile wafate, sababu hata nilicho kuja kukigundua kwa muda mfupi tu, Chama anahitaji ada sign fee kupandishwa, maana yule Chama amekuja kwa mara ya kwanza milioni 70, wakaja msimu uliofuata 170. Sasa hivi kwa sababu bado huduma yake ni nzuri na ni kubwa, sio Simba tu, iwe Yanga, iwe Mamelodi, iwe Raja Casablanca, kwa aina ya Chama anacheza. Ndio maana akasema kwamba anahitaji basi 400, dau lake la kwanza 400, lakini mwisho akashusha mpaka 320. Kwa hiyo hapo ndio hapo shindana.
Sawa mzee Ngenja. Sawa mzee Ngenja. Sasa na kuna kauli ya huyu msemaji wa Simba, aidha kawagawa mashabiki, aidha kawaweka sawa mashabiki. Chama wakimwacha Chama ni kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club, aidha wakambakiza vile vile ni kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Hapo mashabiki wakae njia ipi katika njia mbili hizi?
Unajua kuna baadhi ya vitu mara nyingi navitumiaga mimi, kwanza nikimchukulia 90% wasemaji wetu, hasa huyu Ahmed Ally, kwangu mimi naweka kwenye sehemu ya mshabiki, sababu hata ile kitaaluma ya kiusemaji anakuwa anatoka nje, kwa sababu na kurudisha nyuma kidogo, mwandishi wa habari, katika usajili wa nadhani 2022-23 kwa huyu namba 5 huyu, namba 5 tunamuita wa Simba huyu, nani huyu? Huyu akaa anamtukuza sana kwamba ukuta wa Yeriko, huyu ukuta wa Yeriko. Unapofananisha mwanadamu na kitu ambacho chenye historia ya kidunia na watu dunia mzima wakawa wanafahamu tafsiri ya ukuta wa Yeriko ipo katika vitabu vya kiimani vya dini, na ule ukuta kwa mujibu wa historia umebomoka. Sasa unapomuita mchezaji Shamalon kwamba huyu ni ukuta imara, ni unaofananisha na ukuta wa Yeriko, nini tafsiri yake? Maana yake unavyofananisha Yeriko, Yeriko imevunjika. Kwa maana unatuambia kwamba Shamalon hana uquality wa kuwa beki kisiki wa kuweza kuzuia mashambulizi wa timu pinzani. Sasa mimi kwangu namchukulia ni sehemu kama ya washabiki, lakini taaluma ya uandishi wa habari aidha taaluma ya msemaji, maana yake lazima utakuwa unavisemea vitu vilivyotoka ndani ya management, iwe bodi ya Simba au utawala wa timu, kimfano coaching na benchi lake wanalolikubaliana, ndio wewe unaotakiwa uje ufanye nini, ulizungumzie kwa mashabiki. Lakini ukipeleka ushabiki mwingi kwa kutafuta mashabiki wa kusupport, ili uizungumzie. Maana yake hapa tunamuondoa, mimi kwangu namuondoa katika ule hali ya usemaji, nampa huyu ni sehemu ya uhamasishaji, yaani yule ni mhamasishaji katika usemaji kwangu yule hayupo
Basi mchambuzi Mzee Ngenja, baada ya taarifa hizo, basi kukawa na vipindi viwili vya mashabiki. Wengine wanasema ni kweli tunaona kabisa hata akiondoka pale athari hatutaiona, kwa sababu ikikutana dabi ya Yanga na Simba huwa haonyeshi kiwango chake. Sifa hizo ambazo aliziongea msemaji yule, kukawa na pande mbili, wengine abaki, wengine aondoke. Wengine wengi wanaosema kwamba haonyeshi kiwango chake pale wanapokutana dabi, mara nyingi dabi zote Chama hajafanya vizuri, wao wanasema ni bora aende tu.
katika hilo. Kwanza mimi nina taaluma ya hivyo vitu. Kwanza sijui tu niseme kwamba kwanza hayuko mwanadamu yote duniani aliyokamilika. Kitu cha kwanza kupitia imani, iwe Muislamu au Mkristo. Lakini ikirudi katika mechi 16 baadaye zikafuata 16 kwa mechi 30 za ndani na nje, maana yake ni kubali kama wanavyosema wao kwamba mechi moja ameshindwa kuperform. Mechi ya Yanga na Simba, Chama anashindwa kuperform. Wanashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kuperform. Ukuta wa Yanga wewe unavyouona kimpira, ule ukuta wa Yanga wa akina Ibrahim Bacca, akina Jobu, akina Mwamnyeto, hivi katika ligi zetu hizi unafananisha na ukuta upi? Katika timu zetu zilizokuwa Tanzania unaofananisha na ukuta gani? Lakini pia mabeki lazima watakuwa wanasoma mtu hatari ni nani, na wao wanajua kwamba bana, tukicheza na Simba mtu hatari mwenye uwezo wa kuleta athari ni midfield ambaye ni nani? Ni Chama. Sasa ni wajibu tu kwamba bana, tunamfungia Chama kwenye chumba fulani, huyu asitoke, na mpira aliokuwa nao Chama, fallback za man to man, Chama hawezi. Chama hana mpira huo, kwamba ile sasa achukue mpira na wewe kabla haja control mpira wewe ushafika mguuni kwake, hawezi kumiliki mpira. Maana yake kwenda kukorofishwa wakati anafuata mpira, Chama ya juu anachokihitaji auchukue ule mpira afu mfuate. Maana yake unapomfuata mawili, umchezee alafu bado mpira atakuwa na umiliki yeye, atauanzisha. Aidha usiposhindwa kumchezea alafu uweze kuchukua mpira huo. Sasa fullback za Yanga ni vitu ambavyo wanavyocheza na saikolojia kubwa ya Chama, kwamba wanamjua ni mchezaji wa aina gani, mwenye kaliba gani. Chama ni mchezaji mwenye performance kubwa anapokaa katika ligi ya NBC. Hebu angalia mechi zingine zote anazocheza hizo za kina Azamu, za kina Ndanda, za kina nani, Chama huwa anakatika. Maana yake Chama ni sehemu ya mchango mkubwa. Lakini vile vile unapozungumzia Chama ndio playmaker wa Simba Sports. Na tukizungumzia neno playmaker ni mchezeshaji wa timu. Angalia mechi zote kwamba Chama anapokuwa nje, maana yake timu haitoweza kuflow, bali watakuwa wanacheza tu ili mradi. Lakini angalia anapokuwa Chama, timu ana uwezo wa kuituliza na akaichezesha akazifungua zile maeneo yote. Sasa tafsiri inanipa mimi kitaalamu, lakini ya kimpira, achana na mawazo ya kishabiki, maana mshabiki ana mambo mengi tu, na uwezo ukasema kwamba Chama hata akitaka kwenda mwacha nje. Hizo ni hasira, kama mtu anapomwacha mkewe, kwamba unaweza kaacha mke huyu kwani unapenda, maana kuna kumwacha na kuna kutoka mke kukuacha wewe. Sasa ukiachwa wewe na mkeo, basi vitu vingi unaweza ukaviongea kutokana umeharibikiwa kisaikolojia. Sasa mchezaji Chama, mimi maono yangu, Chama sio haitaki Simba. Chama anahitaji kucheza mpira popote pale, ila hawezi akacheza kama kitu kile kipo ndani ya familia yake. Mpira ni kazi, mpira ni ajira, na haiwezekani kwamba kikawaida mchezaji unapomsajili ukampa mkataba wa mwaka au miaka miwili, anapomaliza mkataba wake, na wewe kama utakuwa unahitaji kuendelea akupe zile huduma, kuna vitu tunavisema world flash za upandaji. Maana yake kwamba umboreshe stahiki zake kupitia sign fee na mishahara na mambo mengine. Kwa hiyo hilo lipo duniani kimpira, kwa mchezaji wa mpira lazima atakupandisha dau.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, hapa ni Mzee Ngenja, gwiji mchaguzi. Kikubwa ni kusubscribe ili uendelee kupata vitu kutoka kwake. Asanteni sana.